Vipi mtazamaji wa Tiffa Television, moja kwa moja niweze kukualika kutazama chaneli ya Tiffa Television kwa yale mengi ya kimichezo ambayo yamejiri kunako kitaifa na yale ya msingi kunako anga la kimataifa. Nipende tu kukushukuru wewe mtazamaji wa Tiffa Television ulioweza kusubscribe pamoja na kulike, bila kusahau kushare kwa magrupu mbalimbali ili kila mmoja aweze kujipatia taarifa muhimu kabisa na adhimu kuhusiana na michezo mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Na kwa siku ya leo nipende tu kukualika kwamba nikukaribishe kuangazia taarifa ambayo ninayo kwa siku ya leo inamhusu kocha wa Yanga Nasreddine Nabi atimka nchini juzi mchana na ndege iliyomleta kiungo wake mpya Gabriel Bigirimana, lakini akifichua kiungo mshambuliaji Aziz Ki ni mwananchi rasmi na ataonekana kuanzia hii leo. Akizungumza na Tiffa Television, Nabi aliyechukua tuzo ya kocha bora wa ligi kuu bara kwa msimu wa mwaka 2021-2022 alisema anaondoka akijua Aziz Ki ni mchezaji mali ya Yanga baada ya kumalizana na mabosi wa klabu hiyo na kuanzia leo ataonekana rasmi. Nabi alisema usajili huo ni moja ya kazi bora ya rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said, akisema raia huyo wa Burkina Faso ni mmoja kati ya watu bora ambao wataiongezea thamani kubwa timu ya Yanga msimu ujao. Anasema anaondoka lakini na uhakika Aziz Ki ni mchezaji wa Yanga kwa sasa. Akili yangu inawaza jinsi gani ni mtumie kule mbele. Hicho ndicho kitu ambacho kipo kwenye akili yangu. Mtamuona hapa kuanzia kesho, mtamuona, subirini. Hayo ni maneno ya Nabi. Lakini pia aliendelea kusema hii ni zawadi kubwa kwa mashabiki wa klabu hii, ni kazi bora ambayo Hersi Said aliifanya. Nimefurahi uamuzi wa wanachama kumchagua jana na juzi. Ni kijana anayepigana kwa ajili ya hii klabu. Sio rahisi kumpata mchezaji kama huyo kuja kucheza Tanzania. Aidha, Nabi amesema mbali na usajili wa Aziz Ki ambaye ni star wa zamani wa ASEC Mimosas, alifanya pia usajili mwingine bora utakaofanya Yanga iwe bora na ujio wa kiungo Mrundi Gael Bigirimana. Nabi aliyeiongoza Yanga kucheza mechi zote mashindano kuanzia Ngao ya Jamii, Ligi Kuu na kombe la ASFC bila kupoteza, alisema Bigirimana anakuja kuongeza nguvu kubwa katika eneo la kiungo kutokana na ubora wake. Kocha huyo alisema Bigirimana anakwenda kuongeza ubora mkubwa wa kikosi chake sambamba na uwepo wa kiungo wa viungo wengine Salum Abubakar Sure Boy, Khalid Aucho, Zawadi Mauya na Faisal Salim maarufu kama Feitoto. Amesema wakati tumepata taarifa tunaweza kumpata Bigirimana, nilimwomba Mungu tufanikiwe, hatukuwa na kiungo wa aina yake aliyejua kutengeneza muunganiko wa eneo la kiungo kati. Hayo ni maneno ya Nabi. Anaendelea kusema anaona watu wanazungumzia juu ya kwa nini hajafunga huko Ulaya. Sioni kama ni akili sawasawa ya kujadili kuhusu mtu bora kama huyu. Najua jinsi ya mtakavyotumia Bigirimana hapa ili Yanga iwe timu ya hatari zaidi. Tuna Sure Boy, Aucho, Faisal Salim, Zawadi Mauya, lakini ubora mkubwa wa hawa watu wanne tunaongeza na nguvu ya Bigirimana. Ni mchezaji mzoefu anayejua kutengeneza ugumu mkubwa wa eneo letu la kiungo. Roho yangu sasa imetulia kwa huu usajili. Bigirimana alitambulishwa juzi kwenye uchaguzi wa Yanga baada ya awali Tiffa Television kuwahabarisha angetua nchini na kufanikiwa kumpata wakati alipowasili Ijumaa mchana. Mtazamaji wa Tiffa Television, nipende tu kukushukuru tena kwa mara nyingine. Kama ndo kwanza ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwa magrupu mbalimbali ili kuweza kupata taarifa zenye ukweli na uwazi na zile za moto moto. Endelea kufuatilia Tiffa Television.